Ladies and gentlemen, good morning. Welcome to BeyondLens Global. And today we are in Baringo County, in one of the towns called Eldama Ravine. And I've decided to start this exploration from the entrance of Eldama Ravine. There is a river going across there. And now I've decided to enter Eldama Ravine town, right? So this is the town where many people are living, and there are a lot of business going on here. And let me tell you something, guys. This place is quite chilly, and there are not so much activities today because it's on a Sunday. And being a Sunday, people are going to church, but kuna biashara ambazo watu hufanya kama hoteli, watu wanaenda kanisa. So let's go, let's get into the streets. We learn about Eldama Ravine. We get to know about people. We get to learn about the culture around the market. And then at the end of the day, we're going to learn something. This is now BeyondLens Global. Let's go beyond the lens. Yes, it's a very good town actually. And the people who live here are indigenous community. So in Baringo, there are three sub-tribes. There is one called Lembus, Arror, and mostly Samor. But in Eldama Ravine town, we have around, let's say 3, 4, because we have Kipsigis who moved in. We have the Gikuyus who live here too. And we have the sub-tribe called Lembus. As you see, there is a matatu there trying to get people. So this road is actually coming from Eldoret, transiting to Nakuru, right? So you will get that this is the main road going this way, and then there is also this other way connecting to the market, and I guess where people live mostly. And there is famous places. Like now we have a place called Chambai. So behind me is I guess. So I think I should go this way so that I can show you the Chambai. So that is the building behind me. It's called Chambai. I think this is the famous building in Eldama Ravine called Chambai. Watu wanatumia sana Chambai kama kulocate, kama ni place mtu anaweza kaa tu, mtu akakwambia tu niko Chambai Springs, Chambai something. So that is the Chambai Spring Hotel we are talking about. That is the important landmark actually. That is a landmark people used to maybe mtu akwambie uko wapi, mwambie akupata Chambai. So Chambai is the main landmark here around, and this is still the journey.
Tungoje tusalamia watu watuone hata sisi.
Yes, exactly. Yeah, my friends here. Yeah, so wewe unaitwa nani sasa?
Yes. Mimi naitwa Benja. Niko Eldama Ravine.
Eldama Ravine niko aje? Watu hufanya nini sana Eldama Ravine?
Sisi tunapiga biashara ya boda boda.
Ah, hii huku ni shamba mawe. Huku ni kubali.
Huko ni kubaya, tunapiga biashara ya boda boda. Tumeamkia mapema sana kutafuta riziki.
Nani anaweza nionyesha around market, soko, street hivi?
Si upande boda.
Huyo jamaa atakuonesha vizuri sana.
Sikuwa nataka bike, nilikuwa nataka tutembee tu na mtu.
Unakaa kuongea kwa pikipiki tu hivi.
Kutembea na yeye.
Nataka tutembee tembee tu na mtu kidogo kidogo alafu tuingie ndani.
So
So wewe umekuwa hapa tangu lini?
Mimi nimekuwa hapa nimefanya bodaboda miaka 3.
Aha. Ah, nice. Na imekuwa mzuri like enough.
Imenilisha, inalipa nyumba, inalipa, nalisha watoto, nasomesha watoto wangu.
Safi. Hapa kuna place gani tunaweza kunywa chai?
Kuna hoteli iko hii moja hapa.
Hapa labda
Sitaki hotel, nataka ile kama whatever.
Kibandasi.
Yeah, kibandaski.
Na kibanda ile ya hii
Yeah.
Inakaa tu kama kibandasi, inakaa kama kibandasi.
soko mpya.
Iko.
Kwa
Chai cheap 20 shillings.
Aha. Nice. So uko.
uko na jadumba hapa mahali safi.
kuna huko chini kabisa huko kwa friends huko chini.
Aha.
Ile yenye iko nje hiyo inakaa kwa mapita huko nje.
Aha.
20 chapati, 20 chai.
Aha. Hiyo ni mzuri. Ama tuende, so nyinyi mko wangapi tukunywe chai?
Tuko wanne, tuko watano hivi.
Tunaweza kunywa chai?
Tuko wanne hivi.
Five. Eh, sawa. Tuende, tunaweza rudi tuende tukunywe kunywe chai huko tukipiga story.
Twende na mguu ama tunaenda na gari?
Ah, tunaweza kanyaga tu, haina shida.
Mpaka na
Sawa.
Si ndio?
unitolee simu hapa.
Eh. Ah. So those are my friends, those are my new friends. Nimepatana nao hapa. And we wanna go have tea, breakfast. It's an African meal actually. Sorry guys. It's an African culture that early in the morning you can take you take tea mandazi. You can take tea mandazi and maybe I don't know and ugali maybe. It's rare for someone to have ugali. So these are my friends. Sasa wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Martin.
Martin, eh? Na rafiki yangu?
Mimi naitwa Ben.
Anaitwa Benja.
Ah, Ben. Na wewe umekuwa hapa tangu lini sasa?
Kuanzia 2014 nikafanya boda hadi saa hii.
Ah. Aha. Na maisha inasonga vizuri sana.
Na maisha iko mzuri.
You will bear with me guys, I'm going against the sunrise. Huh? Yeah, so we going to have tea, I guess, somewhere. Breakfast, I guess, around somewhere we are heading. Sasa hapa sisi tumefika hoteli sasa. We are going to have something. Yep. Ah, mmefika mapema?
Mapema ndo best.
Ah, nice. So my friends already washa book. Washa book, so we are going to have chapati. Ni aje? Ni aje? Uko na mayai? So we're going to have tea here, chapati and tea. So my friends are here already. So wacha si tupewe chai.
Chua nyoka
Sasa rafiki yangu hapa anakula chapati. Chapati na maandazi. My friend hapo ako na katakata, the famous katakata. And my friend is having tea there. Yeah. Na mimi niko na chai yangu hapa, nangojea chapati katakata pia mimi. So these are my friends, nimepatana nao hapa Ravine. Nakumbuka jina Martin.
Naitwa Martin.
Aha.
Evans.
Evans.
Naitwa Ben.
Aha.
Bremen.
Bremen.
Naitwa Timothy.
Tim.
Naitwa Eliud.
Eliud and Tim bado.
Team bado.
Oh, nice. Mandugu zangu wamemaliza maliza breakfast. Tunaenda wote hivi? Sawa.
Tunapanda hivi tu tena.
Sawa.
Umeshiba sana. Umeshukuru. Nashukuru.
Asante sana.
Asante sana kwa power breakfast.
Yes. Safi sana.
Hey. Na hapa.
Eldama Ravine.
So Martin, place ya mtu anaweza ishi ni wapi hapa sasa?
Manyumba.
Wewe unaishi upande gani?
Ya haritu.
Kure ne?
Hapo na.
Kabonyon. Ah. Place gani ingine watu wanaishi huko?
Haya, kuna bondeni hapa hivi.
Bondeni ni wapi? Oh, chini hivi.
Na huko nyuma hivi.
Aha.
Alafu kuna KCC.
Wapi?
KCC.
Watu unasema?
KCC.
KCC. Aha.
Alafu sasa kuna Kapteni.
Ka Kaptaning, eh?
Kapteni.
Oh, nimeisikia actually Kaptaning. Kapteni.
Kapteni huko.
Ah.
Alafu Sawmill.
Aha. Okay. Sasa njia ya kwenda soko ni gani? Ni ile. Ni hii. Sasa naweza kanyaga hii pia. Si uchukue namba alafu nini?
Kanyaga hivi. Acha tu nikupeleka hadi huko.
Ah, sawa. Unasema unaenda ku Wamone.
Kan kebe kele sikebe. Kaweka ne.
Ah, ni video ya YouTube.
Eh. Acha.
Aha.
Sasa hapa sasa kuna tena wanaishi kuanzia hapa kwa inaitwa Riverside.
Sasa I guess mimi nilala somewhere hapa chini kwa sababu nimekuja hivi direct hivi.
Hii hapa kwa Striker. Kwa Striker. Ama ile rose brown chai inakaa kama hii rangi ni hivi.
Inaitwa Nest something. Asa ama si hiyo, sijui hata vizuri sikumbuki.
Kuna ingine inaitwa Eagles. Alafu hapo kuna Striker hapa. Hizi malodgings hizi.
Oh. So guys, Martin is my new friend, nimempata hapa. Hapa makanisa naona watu wanaenda church kweli kweli huku.
Wanaenda.
Churches gani iko around?
Kuna AIC huko juu. Kuna hiyo Ebenezer iko hapo chini. Na RCEA iko hapo.
RCA iko wapi?
Iko hapo hapo center hapa kwa stage hapa. Hapa nyuma hapa.
Oh. Sasa wewe unaanzanga job saa ngapi na unafunga saa ngapi sasa hapo?
Tunaamka 6.
6.
Tunafanya mpaka saa 8 ya usiku, saa 9 huko.
Hapa sasa ndo nilitoka.
Hapa hivi ile eneo huko chini huko.
Nililala somewhere huko chini huko.
Basi inaitwa Eagles.
Hapo chini huko hivi. Eagles. I guess ni huko sasa.
Eagles.
So guys, there are not so much activities today here in Eldama Ravine because it's on a Sunday.
Watu wameenda kanisa.
So watu wanafungua biashara saa ngapi?
Naona kuna wengine wanakujanga after wametoka kanisa wanakuja kuanza kufungua.
Okay.
Saa 7 hivi sasa ndio hapa itakuwa busy kidogo sasa.
Active, active. Okay. Na hapa hakuna barabara kabisa hapo ndani ndani, ama barabara tu ni mingi.
Hizo ni za kwenda streets hiyo ni kwenda bondeni.
Oh. So hii ni street ina connect main road
Main road ile. Na kwenda stage.
na stage. Hii ni ya kwenda stage sasa.
Hii sasa hii. Hadi stage. Alafu na moja. Ndio hiyo kanisa. Na hiyo watchman sasa.
Oh, hii ni IC.
Inaitwa pastor watchman ama gani? Mahali ma watchman hapo ndani.
So guys, we've just been there but we went on the other side. Tulikuwa pale chini lakini tumeenda na chini hivi. So wacha tuende soko tuone chenye iko huko ndani ndani huko.
Sasa soko na stage sasa magari.
Najua stage, najua lakini soko nilisahau.
Soko wako. Na lakini si wengi kama ingekuwa jana.
Just see how the streets are clean on a Sunday. Watu huko hawarauki sana. Sasa so hii barabara inaenda
Hadi Kapteni huko.
Wakati
Alafu hiyo ingine inaingia kwenda Shimoni kama unaenda hiyo Sageri mahali unasema huko chini.
Oh, Esageri.
Hii inaenda bondeni.
Hii inaenda bondeni, ile estate bado ile.
Hiyo inaenda.
Sasa ile forest ina wapi? Ile forest naona ng'ambo huko chini.
Ile inaitwa Kamkoech.
Kamkoech. Alafu ina connect na Chemususu kwenda on.
Alafu inaenda Chemususu, alafu inaenda Sigoro.
Oh, Sigoro. Yes. Yes, Sigoro. So on this junction it's going to Bondeni.
Hii ni bondeni. Alafu hii ni main yenye inaenda hadi Kapteni. Alafu tena kwenda Nakuru.
Alafu ina connect hiyo kwenda Nakuru. Kapkedion huko mbele.
Hiyo sasa. Hiyo inaenda mpaka mbele huko.
Hiyo barabara ya kwenda Mogotio bado iko huko mbele mbele huko.
Yaani ile ile tu.
Ah, nice. So naona watu, hii ni nguo nguo. People actually opening the jobs now.
Viatu.
Watu wanafungua fungua biashara huku. Ndo wanafungua fungua ni aje? Ndo wanafungua fungua biashara huku. Hapa ni place sasa kuna kama ni Gikomba ama ni nini. Place wananunua, kuna place ya chakula. No?
Wengine wanaanza kufungua sasa.
Oh, because of Sunday watu wanachelewa chelewa kidogo. It's actually 8:40 going to 9. Okay.
Kando kando hiyo.
Hizi ni county office sasa hapo.
Hapa hapo kando kando.
Hii thermos ni ya nini? Maziwa?
Kakona chito oret
Oh.
Kakona mut kole asicher chekaenge.
Oh. Oh, alikuwa amekupea kazi.
Alikuwa amenunua kitu.
Oh.
Kama alinipigia simu jana.
So hapa ni stage.
Hapa ni stage ya magari.
Tuingie stage hivi alafu tuende soko hivi.
Mimi oret ne mondoi kochut soko.
Ah. So ndo tunaingia stage. Hello, hello.
Anaitwa Jemo Mwai Ravine, huwa anaposting sana sana.
Jemo Mwai.
Unachukua nini?
Wa Ravine. Ndio hiyo.
Ni vlogs ya YouTube. Vlogs ya YouTube.
Ah.
Jemo Mwai.
My new friend.
Halo halo.
So unaitwa Jemo Ravine.
Naitwa Jemo Ravine.
I think nimewahi kuona.
Aha.
Ndio huyu sasa.
Nice, nice.
Sasa unachukua nini nani?
Unaendeleaje? Sasa nachukua videos, naonyesha watu vile Ravine iko mzuri, watu wakuja wafanye investment hapa, watu wakuja wafungue biashara.
Investment eh.
Yaani naonyeshana tu vile Ravine iko tamu.
Sasa hii na ni smart bwana.
Turn this other way.
Nikilia.
Nikilia sana.
Naona. Sasa fanyia hivyo ukijiona.
Nikilia man.
Akaambia watu vile iko sasa.
Nakwambia hapa mambo ni live. Ravine hapa mambo ni shwari kabisa. Ukifika Ravine kuja uinvest bwana. Mambo ni mzuri bwana. Hapa hakuna mambo ya mambo mingi. Hapa watu ni roho safi sana.
It is peaceful, kuna mambo ya
Hakuna mambo mingi yani, in short, kujeni karibuni wote. Ni YouTube channel gani?
Inaitwa BeyondLens Global. Beyond Lens. So ukiingia huko please subscribe.
Oh. Ah.
Yes. Then naona rafiki yangu hapa, sijui if I can
Nyata. Promote yewa.
acha ni promote.
Promote yewa.
Yes. You can shoot hivyo. Sawa hivyo. Ni aje?
Promote yewa.
Uko na
Promote yewa.
kuja mzee tupige story na mzee bwana. Unaitwa nani sasa mzee? Mimi naitwa Steve. Steve. Oh. Umekuwa hapa tangu lini? Mimi ni wa juzi juzi hapa. Juzi juzi. Nice, nice.
Saizi uko live.
Si yuko live, nitaenda tu kuedit.
Ah.
So my videographer now, my director anaitwa Jemo Mwai.
Yeah.
Waambie unapatikana wapi Jemo?
Mi napatikana hapa Ravine tu, nafanya kazi ya kushona viatu.
Aha.
Na nini ingine?
Na
Hiyo kazi ingine?
Usiseme hiyo. Hapo utasema.
Hiyo ingine ya coverage.
Kabisa.
Na nafanya mambo ya live streaming hapa ya Ravine na kutangazia watu yaliyotukia.
By the
Naona jamaa ako hapa ni Muislamu. Unaweza kuwa unaitwa nani?
Juma.
Oh, Juma. Juma Mohamed. Ama? Ha?
Hapana.
Ha?
Mzee anaogopa kamera.
kuongea.
Oh, tuko na jamaa yangu hapa anafanyaga boda. Watu wanaweza kupata wapi bwana?
Mimi unanipata beka hapo tu.
Saizi bei ya mafuta iko aje venye nawapeleka bwana?
Ai, mafuta inatuleta mbio sana.
Sasa kutoka hapa mpaka Arama ni pesa. Mbeleni ilikuwa pesa ngapi?
Si tulikuwa tunaendaga na 150.
Na saizi?
Sasa tunaenda na 250 na kuendelea.
Lakini mnatuharakisha pia.
Customer analalamika lakini atabidi tu amelipa.
Juu mafuta imepanda.
Juu mafuta imepanda.
Lakini pia kina Martin nyinyi wakora. Waliongeza 10 bob alafu mnaongeza ngapi?
Sasa ni 24 214 per liter.
Waliongeza, hawakuongeza 10 bob.
Imagine.
Waliongeza ka 50 bob.
Waliongeza 40.
46.
Aha.
Oh, lasema ni
Imagine, alafu jamaa anakuja kukata 10 bob.
From Eldoret to hapa Ravine ilikuwa shilingi ngapi mwanzoni?
Ilikuwa 400.
400, saizi ni 600.
400, si ndio? Sasa ni 600, 550 mwisho.
Sasa unaona? Sasa Arama tulikuwa tunabeba customer na 150.
Aha. Arama na side gani? Si ni huko kurudi ama?
Nikurudi.
Arama ni hivi.
Aha.
Unaona hapo kwa mahali polisi wanakuanga huko.
Aha.
Unaingia kwa hiyo junction, unaingia Rough Road Arama.
Aha. Aha. Oh, kuna tu forest iko hapo.
Hiyo anarasha hiyo.
Oh.
So
Sasa tunaomba unaweza ambia aje serikali?
Wachukue washikie mpige story.
serikali kweli.
Umesikia story zetu ni tamu.
Ni tamu sana hiyo.
Sasa hii serikali kweli.
Hii serikali umeiona aje?
Serikali bwana apunguze hii maisha. Acha mafuta ndio kila kitu.
Na saa hizi tunaomba hii damu ya Chemususu inasaidia nini haswa? Naona kama wakati ya kiangazi watu wanalalamika jua imemaliza mahindi zao, na naona Chemususu iko hapa.
James uko, lakini si unajua hiyo maji ni kama ilipelekwa kwanza express yote.
Ilienda Nakuru. Kwa hivyo ifaidishi hawa watu wa nini?
Kwa hapana. Walienda haisaidii.
Lakini sinasikia Chemususu Initially ilikuwa ya kuserve Rongai na kwenda hivi.
Na
But sasa ilikuwa inabidi kwanza nyinyi mwanzie mbenefit na hiyo maji.
Si tungekuwa kwanza juu inapita shamba hapo hivi na upeo vipi.
Na mmeambiana kwa administration ni nini?
Wanakanyangia story. Sasa sisi hatuna say, hatuna say
Na unajua hiyo maji ni mengi sana. Maji ya Chemususu ni mengi sana.
maji ya Chemususu ni mingi sana.
Ni mengi sana.
sana. Ni ile sasa
Sasa hasa hiyo maji ingesaidia mambo ya irrigation nini.
Sana.
hii maji inaenda kwanza Nakuru ndio turudie sasa.
Kwanza watu wa area ingeweza kusaidia sana.
Kwa irrigation, mambo ya irrigation.
Oh, pole mama.
Sorry.
Umetuzubailia sana.
Pole pole. Sasa
Sasa hiyo maji umesema ikusaidii.
haitusaidii. Tunataka tuone faida hiyo maji.
Sasa unaweza ambia aje county?
Kwani kwanza akuja ground tuongee kwa ground.
Na Kurere ule mkubwa wa maji, manager mwenye anasimamia mambo ya maji. Watu wa Chemususu wanalia. Wapati maji mzuri. Watu, wewe ni wapi baba?
Mimi niko hapa Kabunyanya hapa.
Hapa Kabunyonyi. Na unasikia huko Kabunyonyi maji hakuna.
Kapdero ndio shida hata zaidi.
Nilikuwa nimeendea story nyingine Kabunyonyi, watu wanalalamika kuhusu maji sana.
Maji.
Tunaomba Kurere.
Kurere iko wapi? Oh, Kurere ni is a person.
Kurere ni jamaa, chairperson.
Oh,
Mwenye anasimamia hawa watu wa maji. Watu mwenye anasimamia watu wa maji. Akuja ashughulikie watu wa Eldama Ravine maji.
Na anajua kweli mko na shida ya maji ama hata
Anajua tunampigia maripoti.
Anajua laini anakanyangia.
Anajua.
Oh, anafanya kazi kwa county.
Anafanya kazi kwa kaunti.
Oh.
Anaitwa Kurere.
Lakini maisha imekuwa ngumu.
Hey, maisha imekuwa ngumu.
Lakini itakuwa sawa tu, naomba Mungu tu.
Tunafukuza tu lakini hatupati tu.
Unaona hata vijana wengi hakuna kazi.
Najua.
Wengi wanaenda majuu. Na ni kwa nini wanaenda majuu?
Eh, bwana. Hakuna kazi huko.
Hakuna kazi. Sio kupenda kwetu. Wengi wanaenda majuu, unaona kama hakuna job. Wengi wanaenda Iraq, wengi wanaenda Russia.
Russia.
Wanaenda kurisk maisha. Hata huyu nadhani anapanga kwenda Russia.
Wengi wanakufa huko, wanafanya nini?
Umechukua passport?
Bado sijachukua.
Chukua passport.
Martin amesema mimi sitawahi fanya story kama hiyo. Ati mimi sitawahi toka nje ya nchi. Martin amesema hivyo tukiwa huko chini. Anasema yeye ako tu.
Huko heri kule tu kidogo tunaona tu. Tuumie tunayo kuliko uende huko tena uende muuawe huko. Haina haja uende huko alafu lete kama umeenda kwa jeneza.
Kunywa chai bwana. Niachie hata 100 bwana.
Juma hapa amenimalizia mambo ya viatu hapa kidogo, amenipanguzia.
Tashukuru baba.
So tunaingia soko na nimeendelea kupata marafiki hapa.
Wengine ni mzuri kuamka mapema.
Yeah.
Niweke kwa hii namba yangu
So I think next we are going to the market.
25009 na usave hiyo namba. Unaweza ku 009
Kujua nini inaendelea huko sokoni. Hapa bado tuko Ravine na tunatembea the whole day actually hapa.
559. Unaweza kuwa na kitu ya kupost.
So guys, sasa tunaingia sokoni.
Stage hii sasa.
Ah, hapa ni stage eh?
Hapa ni stage.
Hapa ni stage. Bado niko na marafiki zangu hapa. New met friends from Eldama Ravine. Jemo Mwai na Martin mwenyewe. So hapa ni stage.
Ishua power.
Sasa hii ni stage ya wapi na wapi na wapi?
Hapa ni stage zote.
Kwenda Nakuru, Eldoret, kwenda pale
Ehe.
Eldoret, Nairobi, Nakuru, Kabarnet,
Kabarnet.
Aha.
wapi Timboroa, wapi yote.
Kila mahali.
Kila mahali.
Sasa hapa stage inaanza saa ngapi na wanafungua saa ngapi?
Ishaanza. Shida ya mastage mingi hapa ni risaa.
Oh, aha.
Wala. Na bado ni mapema.
Bwana.
Bado ni mangware. Watu wengi hawajaamka.
Hawajaamkia job ama juu ni weekend?
Hawajaamkia jo.
Tena Sunday tena.
Leo ni Sunday.
Aha.
Sunday mingi watu wanaga haraka yani.
Hadi jioni jioni.
Safi mama.
Hadi jioni jioni.
Mpaka baadaye baadaye saa 6 hivi. Pale ndio washroom.
Saa kanjo.
Unaona huko?
Aha.
Kuna entrance hapa huko, ndio ile huko.
Oh, hapa.
Ndio kuingia soko sasa.
Oh.
Stage soko.
Hello.
Kitebe karishek chu kole barak kole.
Ama sinyoibu awendi alen.
Tuingie hivi alafu tuende hivi.
Kwa street kole. Ni nebo soko.
So hapa ni entrance ya soko.
Ya soko.
Tuingilie hapa ama tuende hivi.
Yeah, so tunaingilia hapa.
Heri tuingie ile tutoke na huko nyuma.
Tuingilia hapa. Na nakaa Hakuna kazi mingi inaendelea hapa.
Bado hata.
Bado ni mapema. Bado ni mangware.
Kwani mnafunguanga saa ngapi?
Unaona kwanza saa 7 hivi.
Wanafungua saa ngapi? Saa 7?
Saa 7 na kuendelea unapata.
Every day wanafungua saa 7?
Utaona hapa itakuwa imeshona.
Oh. Guys, kumbe tumefika wakati kumbe watu hawajafika.
Hapa stage tunaomba watu wekewe kapros.
By the way, unaona venye inakaa?
Watu waache kukanyaga hivi hivi.
Na ni kaunti kubwa, mko kwa serikali.
Hii ni municipal.
Aje?
Chapa jo.
Poa sana.
Niaje baba?
So my friend here na ako anafungua, ako na mambo yake. Kuna trousers mzuri mzuri bwana.
Hii ma 50 shilingi ngapi? Hii ma 50 sio moja.
Hiyo ni 450 tu.
450.
Yes.
Hii ni kubwa kwangu hii.
Hiyo racket hiyo. Hiyo racket.
Kani
Ile racket ile.
kama hii.
Kama hizo size tu.
Ni 380. 380.
So my guy here anauza trousers hapa. Bro, unaitwa nani?
Naitwa Evans.
Evans.
Yeah.
Oh, nice. Evans, umekuwa ukifanya hii kazi tangu lini?
Tumefanya tangu 2022.
2022. Oh, nice. Na imekuwa aje? At least unapata pata kitu na nini.
Ile tu kung'ang'ana tu.
Unang'ang'ana.
Yeah.
Utapata yangu yenye inanitosha kweli?
Iko.
Yangu navaa 30, 30, 33 ama 32. Sifai 34, mimi nilikuwa navaa 36, wewe unasema nini?
Aha.
Hebu tutafute yangu tuone. Iko na kala dak dak hii kala mbaya mbaya hii.
Unaota maya.
Kubwa kubwa. Katika hii
Aje inakufiti man.
Kwa tena kwa sawa. Hata rangi yenyewe inaenda na viatu.
Na hapa chini.
Ai ai ai.
Si hapo chini anafungua tu. Venye alifungua ndio ikuwe mrefu.
Vile ilikaa.
Ile fanywanga ni?
Ilikuwa imekaa hivi.
Ndio ikakunjuliwa.
So guys, nimefika hapa. Unfortunately, kumbe nimefika mapema sana. Nimeambiwa they normally open during afternoon hours, right? So I guess it's until next time, because it's on a Sunday.
Nawambie leo ni Sunday.
They normally open late. Ni aje bro? So wanafungua very late on Sundays, but unaona kama ndugu yangu sasa hapo amefungua yake, so wengine wanaenda kanisa and then baadaye wanakuja kufungua. So I guess hiyo ni place wana ikinyesha wanafanya mambo yao hapo. So after this tumetoka soko ya nguo, wacha tuende sasa soko ya chakula, tuulize ulizie bei tuone. So that's basically how soko ya nguo imekaa in a Sunday, eh? Yeah.
Tembea.
Unataka soko ya wapi bwana? Martin J. Unataka soko ya wapi ndugu yangu?
Hata akishuka nywele.
So my friend Mwai here.
Bado ni mapema sana.
Ai, kumbe ni mapema kweli.
Maana hata soko ya chakula bado haijafunguliwa.
Hawajafungua.
Bado.
Tumekuja mapema bado tena.
Wajaingia.
Tupitie twende hivi.
Hawajaingia ingia? Okay.
Bado ni mapema.
So next time lazima nikuje kama ime nini hivi.
Hata kesho ukikuja, kesho ndio unakuja mapema.
Kesho ndo itakuwa safe.
Saa moja, masaa kama hii watu wanakuwa wengi sana.
Bibi imerudi.
Hello ma'am. So hapa ni soko ya chakula sasa.
Unaangusha pesa. Kumbe hata unapenda tongolo.
Yeah.
Nasema ni wa Kikuyu peke yake.
So hapa ni soko ya chakula.
Tunarembesha channel.
Hapa ni soko ya chakula.
Watu wajafika.
Hapa tuko na maembe hapa,
Karo mamo.
Bado sema.
Watu.
Kina mama mboga.
avocado hapa. Hapa ndo
Ni YouTube channel yake.
actually hawajafungua sana.
Hawajafungua. Naona wamefunga funga vitu zao.
Kumbe wanafungua fungua baadaye baadaye.
Hapa tumefika.
I guess there is not so much.
Kuja uongee, kuja
Meng'olole nini?
I guess there is not so much here.
usalimiane hapa. Kuja usalimiane.
Meng'olole sina TikTok channel.
Kuja.
Unauza nini?
Mele sina yole ina TikTok.
Nauza viazi
Viazi. Korokoro ni ngapi?
100.
100. Na last time ilikuwa ngapi? Ime reduce ama imepanda?
Imereduce,
Ehe.
Najua
ilikuwa 150.
Hapa soko iko aje?
saizi viazi ni mingi juu.
Usafi ni nini? Iko sawa?
Iko smart.
Ambia watu wakuje wakupromote. Unaitwa nani?
Naitwa Valentine.
Valentine. So watu wakifika Eldama Ravine watafute Valentine, si ndio?
Eh. Eh.
Wa viazi hapa ndani ya soko.
Mm. Mm.
Nimefika kama hawajafungua fungua, si ndio?
Eh, bado bado.
Hadi saa ngapi sasa?
Mpaka lunch time.
Lunch time hivi. Sawa, acha nitapitia hiyo lunch time.
Asante.
Sawa.
Karibuni.
Asante.
Ale.
That is Valentine. Amesema mkifika huku mpromote. Actually, so unaona watu hawaja nini sana. Unaona? Watu hawajafungua. Watu hawajafungua. Wamesema wanafunguanga very afternoon hivi. Nafungua fungua sasa ma. Unaona, watu wanafungua fungua afternoon hivi. Wanauza, kuna carrots hapa, ginger, mchele, viazi, kuna mahindi, cereals. I guess she's the only lady amefungua kazi hapa. She's the only lady amefungua hapa. Na wengine wameenda kanisa. Sijui kama yeye aende church sasa, sijui. Ama yeye alienda asubuhi, amesema alienda asubuhi sana. Sasa ndo anafanya kazi yake. Madhe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Catherine.
Catherine. Unauza hizi zote?
Eh,
So mkifika hapa sokoni tafuteni Catherine, ako na viazi, ako na carrots, ako na mchele, ako na lentils, dengu, alafu varieties mob ya maharagwe, ako na matunda, ako na pineapple, ako na
matoke,
matoke pia, na vitunguu, ndizi, minji, unaona minji, very nice minji here.
Ndizi. Kidogo tu, wacha nilipe hii alafu.
Kama ametoa toa saa hii, kuna zingine very ready. Kuna nyanya hapa, kuna beetroot huko, kunaona sorry, kunaona cabbage iko huko. Hii inaitwa
butternut.
butternut, mchele variety zote, kuna avocado, ndizi imeiva, haijaiva. So madhe, ulikuwa hapa ulianza lini ku hii kazi?
Kazi. Hii kazi nimefanya kwa muda, nilianza 2000
2000. Oh wow. Mungu ni mwema. Na imekusukuma hadi all this long.
kabisa. Nashukuru imenisongeshea.
Walai, walai, walai.
Eh,
Iko aje soko, usafi, kila kitu iko aje hapa?
safi iko sawa.
So Catherine anasema kila kitu iko sawa. Challenges mnapitia maybe hapa kidogo?
Challenges tuko nazo tu ya hapa na pale, usafi
Kama gani?
kama sasa maji funguliwe kwa wakati.
Nilikuwa nimeambiwa pia kuna shida shida ya maji huku na pilipili hapo. Yeah. Na kanjo hawasumbui?
Hao ndio sumbua zaidi.
Eh?
Hao ndio sumbua zaidi.
Ama bora uko na stakabadhi tu.
Acha wamezoeana.
Hey. So that is Catherine. So unaishi wapi huku?
Tunaishi shamba
Huku ni wapi?
hapa nyuma ya Masi.
Oh. Huko usalama iko ni nini?
Kuko
Sasa unafunga job saa ngapi sasa?
fungaka saa 2,
Saa 2 alafu unafungua
saa 1 tu ya asubuhi.
saa 1 asubuhi tu. Oh, nice. So guys, ukifika hapa Eldama Ravine, soko ya chakula, tafuta Catherine, ako na Nekesa ama Ekesa?
Nekesa. Catherine Nekesa.
Ekesa. Ako na kila kitu hapa yenye unahitaji kwa nyumba yako. Vyakula, everything unataka ndio hiyo sasa. So Catherine, asante. Wacha tuzure zure alafu tukuje tuone one chenye tunaweza chukua hapa.
Sawa sawa, asante.
Sawa, asante.
Haya,
Ukiwa na simu yako tafuta BeyondLens Global YouTube, subscribe and then, si ndio?
sawa. Eh.
Tutapatana. Asante. So that's Catherine, tumekuwa na yeye ametuambia story yake. Actually watu hawajafungua venye niliwaambia. Many people have not opened up. They said until afternoon. Yeah.
Jemo Mwai.
Okay. Huyu ako na gumboots. Anauza gumboots. Hello.
Hello.
Poa sana.
Nimekuletea
So hawajafungua.
eh?
Hao wengi hawajafungua. Nafungua sana.
Usaidie kuinua.
Bado unakumbuka rafiki yangu hapa?
Huyo anauza viazi.
Viazi, eh.
Ukitaka kumpromote ako na viazi smart hivi.
Safi sana. Viazi safi.
Ona viazi.
Nzuri sana hii.
Inajiuza wenyewe.
Si ndio?
Yeah, najiza mwana.
Inajiuza.
Mwai is evil, man. Yeah, so wacha tupige round alafu tuone if we can come back in the afternoon.
Amani. Amani.
Amani.
Amani. Tupe amani.
So hiyo junction tuende hadi hiyo junction alafu turudi.
Kakiba kiwanja sasa. Emasi.
Ya, kiwanja unaenda kufanya nini? Hakuna watu.
Kuna kitu huko. So there is a junction here where I was yesterday na nikashangaa like inaenda wapi?
Inaenda Kabeni, ingine inaenda hivi pande hii ya Moringwa, kuna hii inaenda paka Shimoni.
Aha. Aha. Aha.
Yaani
Nakuru.
Shimoni.
na inaenda paka Nakuru bado.
Hospitali iko wapi?
Hospitali ndio hii Mercy,
Ndio hapa.
Aha.
ndio hii Glory, na kuna ingine specialist huko chini.
Aha. Okay.
Taidi huko chini.
Masi inaitwa Masi Hospital.
Mercy Hospital.
Okay.
Inakaribia na Eldama Ravine Day. Eldama Ravine Body.
Kweli oret nenyu.
Sasa hii ni ile barabara.
Eldama Ravine Girl.
Nekakinyo express yenyewe kole.
Okay, so hapa kuna junction ya barabara nne.
Kapteni
Hii inaenda estates, eh?
Hapa hii ukitaka kwenda Kabeni unaenda hivi.
Aha. Alafu hiyo ina connect na ile ya kwenda
Nakuru.
Unaona hii?
aha,
Hii inaenda mpaka Kabeni huko chini.
huko chini. Aha.
Hii
Alafu hii
Hii ingine inaenda mpaka Shimoni, alafu unaenda ukiteremka Nakuru.
Shimoni alafu inaenda Nakuru.
aha.
Marigat, Kabarnet.
And then hii inarudi place tumekuwa.
Hii ina town.
Okay.
Town.
Sasa jamaa mwenye alinipeleka place penye nilala jana.
Kuna
Nilimpata hapa somewhere hapa,
ulipitia hivi
Kwetu Homes.
akanipeleka hivi hivi.
kwa Eagles.
Somewhere hapo Eagles. Yes.
Oh, Eagles.
Yes.
Lalo.
Oh, Lala Eagles.
Sasa hapa ni hapa, hiyo hospitali iko wapi? Ni hapa?
Ndio hapa.
Hospitali ndio hii.
Oh, hapa. Aha.
Tunaweza fika hapo uone.
So sasa so this is Glory inaitwa the Mercy Mission Hospital.
Nje mama. Mambo. Mercy Mission Hospital.
Eh?
Yeah. Ndio hiyo sasa.
Oh, so nice, eh?
Ndio hiyo. Kwamboka mambo.
So hii ni hospitali kubwa sana hapa.
Hii ndio Mercy Hospital. Hii ndio hospitali kubwa sana.
Aha. This I guess the biggest hospital around, right?
Alafu tena Masigals.
Yeah, hii.
Ah.
Lakini kuna Eldama Ravine Sub County Hospital.
Aha.
Hiyo ndio kubwa.
Iko wapi?
Iko huko.
Aha.
Inaitwa district.
Ha? Na inaitwa district.
Aha.
Eldama Ravine ilikuwa district kitambo.
Oh, district.
Siku hizi ni sub county hospital.
Sai
Siku hizi ni kubwa.
Oh, karibu ikuwe referral, eh?
Na karibu kuwa referral.
lakini sasa hivi imeandikwa.
Wakituwekea level 5 inakuwa referral, lakini tujafika level 5.
Aha. Inakuwa referral. Sign level 4.
Lakini hiyo jina iko referral.
Sai hakuna.
Iko.
Hujafika.
Bado.
District Referral Hospital.
Hakuna.
Si niliona?
Bado ni sub county. Hiyo labda saa yenye unaenda moka.
Aha. So hii iko na morgue, iko na all the services, kila kitu.
Iko na all services. Yeah.
Oh, nice, nice. Acha tutembee tembee tuone. Behind me is Mercy Mission Hospital. I guess second largest around hapa.
Yeah, the second largest hospital in Eldama Ravine sub county.
After largest. Yeah. Yes, after district.
District ya
After Eldama Ravine sub county hospital.
District.
Yeah. Alafu that one is the Eldama Ravine Glory.
Okay. Hakunanga hospitali hii side hapa?
Iko lakini iko mbali.
kuna inaitwa
Oh, mbali.
Specialist.
specialist na ingine inaitwa nursing home.
Eldama Ravine Nursing Home.
Oh. So guys, this is the road connecting Eldoret. This is connecting Eldoret from through Eldama Ravine, and this one is coming from the other way is coming from Total on junction Eldoret Nakuru Highway, and then this one is also going to Nakuru, right? So this is the junction of the heart of Eldama Ravine, right?
This place where, do you know the famous Cap Gideon Junction? Ina connect Emining, Kabartonjo, Kabarnet, Mogotio, name all of them. So this is the junction ina connect all these other places. So ina connect Emining, Kabartonjo, and all those other places. So this is that junction. This is that junction. Ni aje?
Twende live, twende live moja.
Acha tupige story. Mnaenda wapi?
Nenda Emining huko.
Emining.
Emining.
Safi.
Tunaenda kushabikia Inapsos.
Aha.
Hii ni live gani?
Ni BeyondLens Global. Tunaonyesha tu watu vile Ravine niko tamu tamu, venye lazima watu wakuja hapa venye ni lively.
Adventure.
Ravine ni mzuri sana lakini maendeleo kidogo.
Yeah.
Maendeleo barabara mbaya nini nini.
Aha.
Watembee watembee, kuna hoteli kubwa kubwa iko.
Tembea tembea. So hii junction ina connect wapi na wapi?
Nakuru, Kabarnet.
Nakuru Kabarnet.
Nakuru Kabarnet.
Kabarnet.
Aha.
Alafu hii inaenda Ravine.
Na ya Tenges bado ni hii bado.
Hii bado.
Ah, nice, nice. So welcome all.
Welcome all, welcome all. Mashabiki wa
Timu gani hao ni wachezaji? Aha.
Lakini ndio ameenda kushabikia timu nyingine.
Aha.
Waheshimiwa wote
Aha. It is well. Next tutavote wisely, si ndio?
Rada bwana.
Tuvote wisely. Safi, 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 safi. Sawa pamoja. So those are the guys wanaenda kushabikia timu yao huko. Yeah, so this is the famous guys are so happy. Wamesema wanaenda kushabikia timu yao. So this is the famous Emining Junction, which is connecting, this is Eldoret, Nakuru, and this one is connecting Ravine Kabarnet, right? Eldoret Kabarnet. This is the famous junction which connects a lot of towns, as you can see. So that way you are going to Nakuru. This one is coming from Kabarnet, Eldoret, and Maji Mazuri if you want to go to Kabarnet, right? So that is the simple thing we can say about this Emining Junction, the famous Cap Gideon Junction. I don't know why it was called Cap Gideon, but now it is the famous Cap Gideon Junction. It's sunny here, very sunny. You see the skies are blue. The skies are blue. Yeah. Huku watu wana speed magari, man. No? Right? So that is what we can say about the Cap Gideon Junction. After that, you go to Esageri, of which siko manage kufika leo, but next time I'm planning tufike Esageri. Siku manage kufika, it's a bit late, but we are going there to meet people, right? So that is the beauty of Eldama Ravine. Hello. That is the beauty of Eldama Ravine. And it's a very cool place. People are welcoming. Hotels are nice. And if you want to To open a business, that is what you have to do, right? Just come, jua watu, ongea na watu. They are watu welcoming sana. It's a good welcoming people, right? Because when you talk about towns, this is a town which should now be working on well, right? Yes. So those are working well. Hello. Salama sana. Hello. Those are good people. And those are policemen. They're saying hi. They are so lovely. They are so friendly. Yeah, so everything is okay. Na unajua hii town sana sana ni watu walikuwa wanafikiria ni Walembus wanaishi hapa. But now imagine imeanza kuwa cosmopolitan. Unaweza pata kuna wa Marakwet, kuna wa Pokot. Actually, yesterday I met a friend who is from what we call Chewoyet. Is it Chesewe? Chewoyet? Yeah, Chewoyet or Chesewe. Let me. Zote iko West Pokot. Na imagine wako hapa. Aya, watu walikuwa wanafikiria hapa sana sana watu ni Lembus, but imagine that is not. Kwa sababu kuna Wakipsigis sijui. Aya, kuna all these other people. Imeanza kunawiri. Shida tu ni maendeleo, and then they lack water. They lack water and some, because already they've got two hospitals. They've got the Eldama Ravine District Hospital, which is now level 4, which is the largest around, and the Mercy Mission Hospital, that is the second largest in here in Eldama Ravine. So the only thing I know they lack is water. So if they lack water, now tell me how are hospitals operating now, you know? So viongozi wafanyie watu kazi, kwa sababu si umesikia hata vijana wenye wanaenda huko Eminem wamesema hawana uwezo, unaona? So we need to do empowerments around here, because that is the only way we can touch lives, you see. So hivyo ndo tunaweza touch lives and then life continues, unaelewa? Yeah, so that has been Eldama Ravine. Tuliamkia asubuhi tukaenda Chemususu and then now tumekuwa hapa. I don't know if we can still go to Sawich. I will see if I have still to go to Sawich and do something, show you how Sawich is beautiful. Yeah. So even though maisha iko ya huku, actually people are farmers. People are doing farming here so much, and agriculture, only that they are going through a lot of problems now that there is no water, there is no sufficient water here. So that is the weighbridge, Eldama Ravine weighbridge. Just see the place so beautiful, eh? See watu wanafanya ukulima huko. People are doing farming. Actually, kuna mto tu iko hapa, lakini venye watu wako na uhaba wa maji sasa, sababu Haijanyesha for some time now, but we hope it rains soon. See, very fertile, very beautiful land. Naona? Naona sasa. Yeah, that is the beauty of every place. That is acacia tree. See the beauty of it. How beautiful it is. How beautiful. Iko safi. Iko safi sana. Iko safi. Iko safi sana. So kuna mtu yuko hapa chini. Kuna mtu hapa. I don't know if you can see. Kuna mtu yuko hapo. And then shamba on the other side. I don't know which school is that. I'm yet to find out. So I now know there is Kamelilo. So this junction goes to Kamelilo School. So Kamelilo is the far end pale. So that is the Kamelilo Comprehensive School and everything. So Kamelilo iko chini yake, chini unafuata barabara then uende the other side. So I think from Sawich we came to Chemususu, Metipso, and hello, Metipso, Moringwo, up to Kapkidion, including the inside ravine. I think we've covered a bit of good environment, good things about Eldama Ravine, right? So that is what you can know, but
Vijana ODM tunahangaika kazi.
I promise next. Ni aje? Mko poa?
Tuko live ama?
Hatuko live. Hatuko live. Ni aje aje?
Sana.
These are my friends. Ni aje?
Bana jo.
Fiti sana. Endeleaje?
Best.
So hii inafanya content. I just show people vile Eldama Ravine iko tamu na viongozi pia wafanye kazi.
Bana.
Si ndio?
Hiyo.
Nasikia maji shida na hizo zingine.
Na hiyo mabarabara naona wameunda iko sawa.
Barabara. So we vote wise next year.
Ndio hiyo sasa.
Si ndio? Sawa. So hapa inaitwa nini?
Uchaguzi bora, kiongozi bora.
Ndio hivyo baba.
Ndio hiyo sasa.
Sasa hapa inaitwa wapi?
Hapa ni ODM, lakini tumechange jina, unaona tumeandika UDA.
ODM. Ni sawa tu. Tupambane. Asante.
Asante.
Haya. So those are my friends. Wamesema watu wapige kura vizuri. Yeah. So that is. So that is simple things about Eldama Ravine, which I'm actually I've gone, I'm on the higher part of the right side of the road. That's where the friends were. That's why I'm on the other side of this road. Shrubs, lakini hapa ni safi. Shida ni jua msee. Jua, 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 jua. Jua, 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 jua. Sun is fiercely burning, bro. I'm telling you, family. But it has been amazing. We've had good time. It's amazing one. It's good time. So next time we are going from where we are today, that is Kapgideon, to Esageri, to Kabarak, name them, Kabimoi, There's a place called Kabimoi. I had a girlfriend there sometimes back. So, but life happened. I had no issue to do. Yeah, so I had nothing to do, bro. She got better person. Alipata mtu better. So mimi sikuwa na story mob, right? So that is it. That is it. You know? So that is the simple part of things around. All right? So that is the better part of the adventure. Hey, now people here are risking. Wameloadiwa kabisa kwa gari huko. Ni mbaya. But when you compare Elgeyo Marakwet with okay, let me do this. When you compare Elgeyo Marakwet, that is Iten town, with Eldama Ravine. Though Eldama Ravine is not an headquarter of any county, but you find that Iten is much bigger than, no, Iten is smaller than Eldama Ravine. Eldama Ravine can be expanded, while Iten still has a lot of issues, right? So it's still so hard, but I think they got to manage it. But the problem is land issues. I don't know about this other place, but when you compare the two towns, I give Eldama Ravine around some percentage. Iten is good, but it's so small. But it's still growing, but I don't know where to where, because there is still a lot of land issues around there. And corruption is also parts, and it's one of the factors that can make towns not to grow. That is corruption. And corruption is factor which has killed a lot of developing sun is burning. So corruption, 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 corruption. That's why we have bad roads. There is no drugs in hospitals. Corruption, man. And we elect leaders though, you know. We elect them, but they don't do anything. So we better vote wisely next year. And next year is again here, where we will be both as citizens. Mtu analeta 50 yake, analeta 200 yake, and we say, ah, huyu ni kiongozi juu ametupea pesa. But nah, it shouldn't be like that, because there will not be any transparency. What if huyo kiongozi amekununua? Si already ameshanunua kura yako. So it was a business, it's done, right? So because it was a business, then it's already done. There's no business you can do with them. See? So when we come together, we vote wisely, we can get good leaders. But now, sawa. But now, when you vote because of tribes, you will never get good leaders. So I'm joined by my friends here. Hello, ni aje?
Poa.
Fiti sana. Jambo.
Salama.
Naitwaje?
Naitwa Sang.
Sang. Mimi naitwa Lawrence. Na hapa ni BeyondLens Global. Tunatembea kuonaona vile town ziko, vile imeimprove infrastructure vile iko na improvements, and then bigger part ni the beauty of the town. Yeah. So nimekuwa Ravine town leo. Naona unajibamba 1 2 1 2 pole pole kujinice.
Pole pole.
Umekuwa hapa tangu lini?
Hapa Ravine ama kitambo?
Ravine. Aha. Ulizaliwa huko?
Ah, sikuzaliwa huku, nilikuja huku 2010.
Aha. 2010, oh, it has been a while. So life hapa iko aje?
Iko smart.
Aha. Kwa challenges nasikia tuna maji.
Maji,
Aha. Barabara kidogo.
barabara.
That's why we are telling people to vote wise next year. Tusipate watu wenye wanaenda kulala na jobs, ndio? So sawa, ukiingia YouTube, subscribe to BeyondLens Global.
Na jita nani YouTube?
Beyond Lens. Utapata hii video nita upload kesho.
Sawa.
Piga piga story uone vile huko huko huko. Sawa, pleasure man. Thanks eh. Safi. So that's how things are here. Ni mzuri kupata watu ambao wako sawa, viongozi. That is how things should be, bro. Right? So if we come together, always, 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 if we come together and get good leaders, it becomes better. But now, when tuseme huyu mtu ni wetu, as I was seeing like another county, so wanapiga kura because of the suktation. Kure suktet ni sukta man. Wanasema sisi ni Wakeiyo, hao ni wa Marakwet, wengine wanasema sisi ni Wakikuyu, hao wengine wanasema sisi ni wa Kipsigis. Hatu hapa tuende mahali mzee. We are going nowhere. We should be sober. We should be sober always and always. And I'm requesting each and every person here to be more sober when voting next year. Because it is getting there, man. We are less than 15 months. Less than 15 months. We will be there. But what will be the change? How are we going to change the things? Because change is always in the ballot. Change is always in the ballot. Kama kiongozi wako hakufanya kitu, usimbembeleze, hata akuja na pesa aina gani. Usimbembeleze akwende bwana. Kama alifanya kazi, rudia as per what he or she did. Manifesto. Lakini mtu kusema nitafanya. Now imagine someone says, I had no enough money and na tulimwelect vizuri sana. You know? Tulimwelect vizuri sana. Na anasema munipe second term so that I can rectify what I never did. Come on. Tukupee tena ulale? Bana, haiwezi bwana. Tupendane kama Wakenya na tupige kura vizuri. Tupige kura vizuri. We are voting wisely this time. We are voting wisely this time. So guys, that is the famous Tidies. That is a restaurant which a lot of people knew since kitambo kidogo. Tidies. Mtu ungekuja Ravine, unauliza tu the biggest hotel around restaurant ni Tidies. But siku hizi wamepata competitors kweli kweli. Siku hizi mna compete na hoteli kubwa. Unafungua kibandaski kidogo na compete na hoteli na mkuji. Mungu anawaona. So my good people, family of BeyondLens Global, let's meet in the next adventure. Subscribe, follow, like and share. We will grow together and we will Go globally when as we are doing stories around this Rift Valley, right? So that is it, and that is what we had for today in Eldama Ravine Town. It's goodbye until next time. Goodbye for all of us. We love you so much.